Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Inawezekana leo una changamoto kubwa sana kwenye maisha yako kwamba unashangaa haumpati mpenzi. Sasa leo tuna topic inasema hivi kwamba unalala macho wazi kisa umekosa mpenzi. Nakupa uhakika ukifanya haya mambo matano basi utampata mpenzi na wapenzi watakuandama. Wewe mwenyewe tu ni kuchagua ni yupi unamhitaji kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza ni jali zaidi maisha yako na ndoto zako. Ukiwa ni mtu ambaye unapambania maisha yako, unaboresha maisha yako, unatafuta uchumi kwenye maisha yako, unajitengeneza, unajibrand kama mtu wa thamani, basi nakupa uhakika watu watatamani, watakutamani, wataanza kuandamana usiku na mchana, kwa sababu kitu kinachovutia, kitu chenye thamani ndio kitawavuta watu kukiangalia. Kitu ambacho kimechoka, hakina mwelekeo, hakina furaha, yani kimekaa kipo kipo, hicho kitu kinapuuzwa na kukimbiwa. Kwa hiyo na wewe ili wavute watu sahihi, wavute mpenzi unayemhitaji kwenye maisha yako, boresha kwanza maisha yako. Hiyo ndo tiketi namba moja. Lakini cha pili ni kuishi maisha yasiyo na majuto, maumivu wala kisasi. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye unajuta kila siku. Oh, hivi kweli mimi nitapata mpenzi? Hivi kwa nini kila siku? Kwa hiyo umekuwa ni mtu ambaye sasa kwa sababu ya majuto, kisasi na maumivu unasahau maisha yako, unachoka, unachanganyikiwa kwa ajili ya kitu. Lakini kanuni ya kupata kitu sio kuchanganyikiwa kwa ajili ya kile kitu, bali kufanya kile kitu kichanganyikiwe kwa ajili yako. Ili kitu kichanganyikiwe kwa ajili yako ni kujiweka mtu ambaye ni super classic, kujipenda, kujithamini na kujibrand. Unapofanya hivyo, basi vile vitu vizuri vitakuandama, maumivu, majuto, kisasi, vyote vitaondoka kwa speed, kwa sababu utakuwa ni mwenye furaha. Lakini cha tatu, usiishi ukitegemea mpenzi akukamilishe na kukupa furaha. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unasema, nikishapata mpenzi basi nitakuwa mwenye furaha, nikishapata mpenzi basi nahisi hapa nitakamilika. Lakini wewe ndo yafaa kwanza uwe na furaha. Pili, yafaa kwanza ujitegemee na kujikamilisha. Unapokuwa hivyo mwenye furaha na uliyekamilika, kwenye biashara umekamilika, kwenye kazi umekamilika, kwenye uchumi umekamilika, kwenye afya umekamilika, kwenye mawazo chanya umekamilika, na kupa uhakika hiyo itakuwa ni tiketi na kivutio cha watu sahihi kuja kwenye maisha yako, na mpenzi sahihi atakimbia kwa speed, atakuja kwenye maisha yako. Lakini cha nne, usiishi maisha ya utegemezi. Pambana kuwa na ndoto zako, pambana kuwa na kitu kwenye maisha yako. Haijalishi wewe ni mwanamke. Ukiwa ni mwanamke ambaye hujihusishi kwa namna yoyote, hujishughulishi kwa namna yoyote, huna umiliki wa kitu chochote, unategemea kwamba nikishaolewa basi nitapata mavazi, nitapata chakula, nitapata kila kitu kwa mume, hapo unaenda kuwa tegemezi, lakini pia unaenda kuendeshwa, unaenda kuteswa na kunyanyaswa, kwa sababu hakuna kitu kinachotoka bure. Kwa kila chochote unachokipata kwenye maisha yako kuna gharama lazima uzilipe. Sasa usipokuwa tayari kugharamia maisha yako, tegemea kuhangaika, kusumbuka na kuteswa kwa ajili ya kulipa gharama ya kutunzwa kama mtoto mdogo. Lakini cha tano ni lazima umtangulize Mungu kwanza zaidi ya mpenzi yeyote hapa duniani unayemhitaji. Watu wengi hapa duniani wajikuta mawazo yao yote yamelewa na yamechanganyikiwa kwa ajili ya kutafuta wapenzi. Lakini nataka nikufundishe kanuni kwamba kwa kila chochote unachokihitaji ni mahesabu kidogo tu. Ukishampa Mungu nafasi, Mungu atafanya kila kitu kinachofuata. Atahakikisha anaenda kwa mtu sahihi na kumlazimisha kuja kwenye maisha yako. Kwa nguvu zako, kwa akili yako, vitu vingine haviwezekani. Lakini unapomtegemea Mungu, ukampa moyo wako, ukampa akili zako, ukamwambia kwamba na mimi nahitaji kitu hichi kija kwenye maisha yangu, kwa sababu siku zote huwa kuna kanuni hivi kwamba Mungu hauwezi ukamwomba samaki akakupa nyoka, huwezi ukamwomba mkate akakupa jiwe. Kile unachokiomba kwa imani ukasema hichi nataka, na kitapatikana, na akupa uhakika utakipata. Kwa hiyo leo, kwa kila mpenzi unayemhitaji, kwa chochote unachokihitaji, kwa biashara unazohitaji, kwa mafanikio yoyote unayoyahitaji, ukianza leo kutamka na kusema haya nataka, na hakika yatakuwa yako na utapata kwa njia rahisi sana. Mimi naitwa Kocha Johaness John.
Nawapenda sana na naamini mtafanikiwa kuliko matarajio yenu. Mtawapata wapenzi sahihi kuliko hata usahihi wenyewe, na maisha yenu yatazidi kumiminiwa na baraka, upendo na mafanikio. Asante sana and see you on the next lesson.